Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni katika imani, kwa leo napenda nitoe faida moja katika jamii. Tumekuwa tukikutana na jambo ambalo linajirudia mara kwa mara tukiwa usingizini, linaloitwa ni ndoto. Napenda kuwafahamisha na kuifahamisha jamii kuwa jambo la ndoto zile ni siri, na ndio maana ndoto inakuja ikiwa imefichwa fichwa kulingana na hali yako ulionayo, ulivyoilea nafsi yako. Unaweza ukaota ndoto ikaja moja kwa moja kukuonesha lengo inalolikusudia. Lakini wakati mwingine ndoto zinakuja zikiwa zimejificha. Napenda niseme kuwa tumekuwa tuna janga kubwa la kusimulia ndoto zetu tunazoziona usingizini, na lile ni jambo ambalo si ruhusa, sivyo inavyotakikana, kwa sababu kuna baadhi ya ndoto ambazo ni Mungu anataka akufundishe, anataka akufahamishe siri fulani, na unakuta mtu anaota ndoto na kuna kucha asubuhi anaanza kuielezea ndoto yake, siri yake aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Kumbe Mungu alikusudia akufundishe ukiwa ni wewe mwenyewe peke yako, na wewe unadhihirisha ile siri mbele ya watu. Kwa hiyo ndugu zangu, si kila ndoto ni ya kusimuliana. Hebu naomba tuchukue nukta haraka. Tunapomsoma Nabiyullahi Yusuf alipoota ndoto akamwendea baba yake baada isti'adha wal basmala, akamwambia idh qala Yusufu labihi ya abati inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Hebu mrejeeni Yusuf mumsome. Alipoota ndoto akamwendea baba yake, anamsimulia ile ndoto aliyoiota. Baba yake alivyoitazama ile ndoto akajua hapa kuna siri, Mungu kuna elimu anamfundisha huyu mwanangu. Baba yake alitoa kauli yake akasema, qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida inna shaitana lil insani aduwwun mubin. Ndo mchukue maneno. Kwa nini mzee wetu Yaqubu alayhi salamu alimzuia mwanaye asisimlie ndoto, na akaongezea baadhi ya maneno kusema kwamba baadhi, hakika kuna hasili fulani ambayo ya wanadamu ndugu zako ukiwasimulia ndoto wana uwezo wa kukutimbia vitimbi. Naam, tumwangalie mzee wetu Yaqubu alayhi salam alivyomtahadharisha mwanaye na kumzuia vikali asije kuisimulia ile ndoto yake, kwa sababu aliona ndani ya hii ndoto kuna siri zinalengwa, na huyu alikuwa ni mzee wa kutafsiri ndoto. Ndugu zangu, si kila mmoja ana uwezo wa kutafsiri ndoto, tuache kudanganyana. Na ninaomba nipeleke kauli kwa nyie mnaotafsiri tafsiri ndoto bila elimu, mna dhima kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mnakuepesha malengo ya Mwenyezi Mungu anayoyakusudia kwa mja wake, mnatafsiri kama matakwa mnavyotaka nyie. Ni jambo ambalo lipo nje na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadi wa ala alihi at-tayyibina at-tahirin.